Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Hata nyinyi mnaopenda timu zenu Ulaya, timu ndogo zinafunga timu kubwa. Sasa sioni ajabu Yanga kuteleza. Nasema hivi, kubwa wana Yanga tushikamane, kubwa tuwape ushirikiano viongozi wetu na benchi la ufundi, lakini sisi ndio mabingwa.
Sio kwamba ile ambalo inasemekana watu wameanza kucheza mechi zenu.
Sasa hilo silijui. Mimi nasema kile ninachoona kwenye macho yangu, naongea kwa kauli yangu. Haya maneno ya pembeni mimi si ajali. Na ndio maana wengine wakasema wale wametoka nyumba nyeupe, lakini usisahau Zanzibar walikwenda kuvalia chooni. Lakini bahati mbaya mimi nalaumu sana hawa wachambuzi wa mchongo, kweli hawataki kusema. Sasa huu katika jamii hausaidii, si jambo la kawaida kumkuta kobe juu ya mti. Ukiona kobe juu ya mti, jua kapandishwa na binadamu, sio maisha yake. Sana mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Leo marefali wao nje waliwataka wao, lakini baada ya mechi tumemsikia Shabalala anachosema, kwa nini hapa hatuna marefali? Washasahau. Ndio nisema dabi hata ikapigwa hata Bunju, Yanga tutaweka timu.
Unasemaje mzee Msumi?
Dabi hata ikapigwa hata Bunju dabi hapo hapo kuna shamba lao la mpunga pale pale, kwa sababu Bunju na pale hakuna tofauti, kijesha mvua hapa na jaa maji.
Pale pale kwenye uwanja wao wanapoamka na kulala. Ndio.
Lakini kimsingi dabi imekwisha, sisi tunahesabu kama ajaye ndio saizi yetu. Nia na mazumuni, kauli mbiu yetu ni ile ile daima mbele. Lakini kuna methali moja tunasema hivi, ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo ina maana gani mzee?
Ukiwa unamaanisha nini mzee Msumi?
Hivi kaza macho nini?
Ona.
Kaza masikio.
Sikia.
Kilichotokea pale nini? Sasa ndio ngedere katema bungo, goli mbili tukachomoa.
Wamesema
Sasa ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
amkondi wananchi.
Hatukondi wananchi,
Lakini wananchi inaonekana ni kama substitutions za kocha ni kama haziwafurahishi kabisa.
sio kazi yetu, sio kazi yetu.
Sio majukumu yenu, lakini
Nasema hivi, huyo anasema hivi anakosea. Hata ukimpeleka mgonjwa hospitali mwenye majukumu daktari, yeye atajua kwa matibabu yake nini, nimpe dozi size gani. Sasa kazi ya mwanachama na shabiki kujaza uwanja. Mambo ya kitaalamu ndio wameajiriwa watu.
Asante baba.